Tunaomba utakaso mbele zako, tunaomba ututakase na maovu yote, tunaomba ututakase na mabaya yote, tunaomba utuoshe Bwana, tunyeshe, tunyunyuzie mvua ya damu yako, tunyeshe, tunyunyuzie mvua ya damu yako e Bwana. Ondoa kila dhambi, ondoa kila uovu, ondoa kila roho inayotawala juu yetu kihalali e Bwana, kwa kutuosha na kututakasa. Tunyeshe mvua ya damu yako e Bwana, takasa familia zetu, takasa nyumba zetu, takasa mahali hapa kwa damu yako e Bwana, takasa na mji wetu wa Engarenairobi kwa damu yako, takasa anga la Engarenairobi kwa damu yako e Bwana, takasa na ardhi ya Engarenairobi kwa damu yako, takasa na usharika huu kwa damu yako e Baba, watakasa waombaji wote waliofika mahali hapa kwa damu yako, takasa njia panda zote, takasa kila mahali. Tunaomba e Bwana upite na damu yako kila mahali, kuondoa kila dhambi, kuondoa kila namna ya uovu na kila namna ya uharibifu ambao unampa shetani walali na kibali. E Bwana, tunaomba hiyo damu yako, nyesha mvua ya damu yako e Baba, tunyeshe mvua ya damu yako Mfalme, tunyeshe mvua ya damu yako Jehova, tunyeshe mvua ya damu yako Yesu Kristo. Hiyo mvua ya damu yako inyeshe juu yetu, mfalme wa amani. Hiyo mvua ya damu yako ikamwondolee ibilisi walali juu yetu. Hiyo mvua ya damu yako Kristo, ninaomba hiyo mvua ya damu yako Baba ikanyeshe mahali hapa, inyeshe, iondoe kila dhambi na kila uovu na kila mawaa na kila mabaya kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ondoa kila nguvu ya zinaa na uasherati inayotawala na kumiliki na kuharibu familia na kuharibu mfalme amani biashara za watu na kuharibu maisha ya watu. Acha hiyo damu yako ya thamani ya Bwana itutakase, itutakase na dhambi na maovu ya dhambi ya ulevi na dhambi ya ushirikina na dhambi ya kila aina ya Bwana inayotawala kihalali juu yetu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya agano jipya. Nyesha mvua ya damu yako e Bwana katika mji wa Engarenairobi. Nyesha mvua ya damu yako mahali hapa e Bwana. Ondoa kila dhambi iliyokaa kwa siri ndani yetu, ondoa dhambi ya asili ndani yetu e Bwana. Ondoa zile dhambi ambazo tulizirithi kwa baba na mama zetu katika kuzaliwa kwetu. Ondoa ile dhambi ambayo tulirithi kutoka kwa vizazi vilivyopita e Bwana. Maana maandiko yanasema ya kwamba unawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wakuchukizao. E Bwana, na sisi inawezekana ni sehemu ya kile kizazi cha wakuchukizao wewe, na kama sio sehemu ya kile kizazi cha wakuchukizao, basi tunafuata kile kizazi cha wakuchukizao katika kuzaliwa kwetu. Ndipo Daudi akalia mbele zako akasema ya kwamba baba yetu alituchukua mimba hatiani, nasi tumezaliwa katika hali ya uovu. Oh Baba, risa lelelele shekapa rela basalida bayanda izuzeziza yandelelebosaya, miguu yetu imeshikiliwa katika uharibifu e Bwana, na nafsi zetu zimefungwa na roho ya uharibifu na dhambi na mauti. Tunaomba rehema e mfalme amani mbele zako, tunaomba kutakaswa na wewe mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Tuhurumie, tunaanguka miguuni pako katika toba, tunaomba uturehemu e Baba, tunaomba utusamehe e Baba, tunaomba uturehemu Kristo, tunaomba utusamehe mfalme wa amani, tunaomba ututakase, tuoshe Bwana, tunaomba utufungue kwenye vifungo vya dhambi na maovu tuliyobeba kutoka kwa vizazi na vizazi. Turehemu, tuhurumie Mwokozi, turehemu, tuhurumie Jehova. Tumeinajisi madhabahu yako, tumepanajisi patakatifu pa patakatifu pako, ni hekalu lako ambalo ni miili yetu uliyotupa. Umetupa miili kama hekalu, nasi tumeharibu hekalu lako. Tunaomba rehema e Baba, tunaomba rehema e Yesu, tunaomba rehema Jehova, tunaomba rehema Baba wa milele, tunaomba uturehemu na kututakasa. Naomba uturehemu na kutuhurumia. Turehemu e Bwana, tutakase. Turehemu e Yesu, tutakase. Turehemu Jehova. Zila agrosteliba abrisketel de groshketel da braya mahonsketulia agadar zeleya ando rikashapayaga dabradabasika.
Turehemu e Bwana, tunyunyuzie damu yako. Turehemu Mfalme, tunyunyuzie damu yako. Turehemu Jehova, tunyunyuzie damu yako. Tutakase Mungu wa milele, tunyunyuzie damu yako. Tuondolee kila dhambi na kila uovu unaoyafunga maisha yetu. E Bwana, tunyeshe mvua ya damu yako. Tutakase kwa damu yako e Baba, tutakase kwa damu yako e Yesu, tutakase kwa damu yako Mfalme, tutakase kwa damu yako Kristo, tutakase. Tunaomba utuoshe, tunaomba utuoshe Bwana, nasi tutakuwa safi mbele zako. Tunaomba utuoshe. Hebu omba, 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 omba. Omba, usikubali ukanyamaza kimya. Omba, omba, omba. Mwambie Bwana ni rehemu mimi na nyumba yangu. Mwambie Yesu ni rehemu mimi na watoto wangu. Mwambie Bwana Yesu naomba unirehemu mimi na familia yangu. Zile aga dabra za telipa rika shandaraba yanda dizedebo. Turehemu e Bwana, turehemu e Mfalme, turehemu Jehova, turehemu Mungu wa milele, turehemu sisi tulioko mahali hapa kama waombaji. Adui amepata lango la kuingia na kutupatiliza. Adui amepata lango la kuingia na kudhoofisha nguvu yetu ya rohoni. Kwa sababu ya dhambi tumefungua malango ya dhambi ya Bwana, tumefungulia ibilisi milango kwa njia ya dhambi na uovu. Tunaomba rehema kwa ajili ya ile dhambi tuzongayo kwa wepesi. Tunaomba rehema kwa ajili ya ile dhambi tuzongayo kwa wepesi, yule joka Leviathani anayetuzunguka zunguka kwa sababu ya uovu wetu. Tunaomba rehema ya Bwana, tunaomba rehema ya Yesu, tunaomba msamaha mbele zako ya Bwana. Jiachilie kwa Bwana, omba. Usipunguze nguvu yako ya maombi, usipunguze nguvu yako ya maombi. E Bwana, tuko mbele zako, tunahitaji utakaso wako. E Yesu, tuko mbele zako, tunahitaji utakaso wako. Turehemu, tutakase Bwana, turehemu, tutakase Mfalme wa falme, turehemu, tutakase Bwana wa mabwana, tuoshe sadabababababa zihayadabababashika inderedebosheketebegredebosaya ereboshabayanda. Kila giza lililokaa katikati yetu kwa sababu ya dhambi na maovu yetu, e Bwana, tunaomba tuma hiyo nguvu ya neno lako tena kwa upya, tuma hiyo nguvu ya damu yako tena kwa upya, e Bwana, tuma tena hiyo nguvu ya rehema zako kwa upya. Tutoe kwenye giza la dhambi na maovu, tutoe kwenye giza la dhambi na maovu, e Bwana, tutoe zile abadesetariaba, tuoshe Bwana. Sisi ni watoto wako, tunakutegemea, tunakutumainia, hatuna pa kukimbilia, hatuna pa kwenda isipokuwa kwako e Bwana. Na dhambi zetu zimetufarakanisha na wewe, na maovu yetu yametufarakanisha na wewe, dhambi zetu zimeuficha uso wako tusiuone, e Bwana. Tumejitenga mbali na wewe kwa sababu ya uovu wetu. Baba, tutakase Bwana, tunaomba tutakase, tutakase Yesu, tunaomba tutakase, tuoshe Bwana, tuoshe, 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 tuoshe kwa hisopo e Bwana, tuoshe kwa damu yako e Bwana, tunyunyuzie damu yako e Bwana. Tumekutenda dhambi wewe peke yako, tumefanya masengenyo, tumesema uongo, tumesema umbea, Zalia Mungu wa rehema, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema ya Bwana, kumbuka rehema ya Yesu, kumbuka rehema Jehova, kumbuka rehema Mfalme wa amani. Neno lako linasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tumezaliwa katika misingi ya uovu, tumezaliwa katika misingi ya umbea na masengenyo, tumezaliwa katika misingi ya ulevi na uasherati na uzinzi, tumezaliwa katika misingi ya ushirikina, tumezaliwa katika misingi ya Bwana ya utapeli. Oh Baba, hiyo ni misingi iliyoharibika. Tunakupenda wewe Bwana, tunatamani kukupendeza wewe, tunatamani kukaa kwenye kusudi lako, tunatamani kukaa kwenye njia zako, lakini misingi ya kukua kwetu Bwana sio misingi salama, ni misingi iliyoharibika. Oh Baba, tunaomba rehema, tunaomba uturehemu, tunaomba uturumie, tunaomba uturehemu, tunaomba uturumie, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase. E Bwana, kama misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Tunachagua e Bwana, sisi wenye haki tumechagua kuomba rehema, tumechagua kutubu maovu yetu, tumechagua kuomba huruma zako, tumechagua e Bwana kukulilia wewe katikati ya misingi iliyoharibika. Tumeamua tukulilie wewe Bwana, ndiye utakayetuponya na tabia za asili, ndiye Utakayetuokoa na roho za asili, ndiyo utakayeokoa kanisa lako, ndiyo utakayeokoa taifa lako, ndiyo utakayeokoa kijiji chetu cha Ngarenairobi, ndiyo utakayeokoa wilaya hii ya Siha, ndiyo utakayeokoa mkoa huu wa Kilimanjaro, ndiyo utakayeokoa taifa hili la Tanzania kutoka katika misingi iliyoharibika, kutoka katika misingi ya uovu. Oh Bwana turehemu, Yesu turehemu, Kristo turehemu, tuhurumie e Baba, tuhurumie Yesu, tuhurumie Jehova, tutenge na adhabu zilizoandaliwa kuzimu kwa ajili yetu kwa sababu ya makosa yetu, zilizoandaliwa kuzimu juu yetu. Baba wa rehema, tunaomba uturehemu, tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamehe. Baba, anga letu e Bwana ambalo limekuwa giza, anga letu Mfalme ambalo limekuwa shaba, ili anga ambalo limekuwa kama lile anga la Uajemi ambalo malaika alishindwa kupenya ili kumletea Danieli majibu. Baba, Baba, tunaungama juu ya dhambi iliyoweka giza kwenye anga, tunaungama juu ya dhambi iliyompa mkuu wa anga ili kuzuia maombi, tunaungama juu ya huo uovu unaompa shetani walali wa kuzuia maombi kwenye ile anga. Tunautubia hiyo dhambi ya Bwana iliyosimamisha miungu mingine kutawala anga la Nairobi. Tunaomba rehema ya Bwana, samehe Bwana, ondoa utando mweusi kwenye ile anga, samehe Yesu, ondoa giza kwenye anga la Nairobi, samehe Baba, ondoa giza kwenye anga la Siha. Baba, achilia rehema ya Bwana, ondoa giza kwenye anga la Nairobi, achilia rehema ya Yesu, ondoa utando na ukungu kwenye anga la Nairobi, achilia rehema ya Baba. Izeribayagarabasaya, tunaungama uovu ambao umeleta ugumu kwenye anga la Nairobi, tunaungama hiyo dhambi ambayo imeleta giza kwenye anga la Nairobi. Tunaomba rehema kwa ajili ya washirikina, ya wanajimu, ya wapiga bao, ya wapesa za manyota, ya wapiga ramli, walioleta ugumu kwenye anga, walioleta giza kwenye anga, walioleta uhalali wa ibilisi kumiliki anga la Tanzania, anga la Nairobi. Bwana, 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 walioleta waganga wa kienyeji wakawamilikisha ile anga, wakaweka darubini zao kwenye ile anga, wakatega nyungo zao kwenye ile anga. Baba, tunazishusha kwa damu ya mwana-kondoo, tunasafisha anga la Nairobi kwa kuomba rehema juu ya ushirikina uliofanyika juu ya mji, uliofanyika kwenye kijiji hichi, uliofanyika kwenye eneo hili. Yesu, Yesu, wewe ni mwingi wa rehema, wewe si mwepesi wa hasira. Baba wa rehema, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema zako ya Bwana katikati ya hasira yako, kumbuka rehema zako. Lilie Mungu, mlilie Mungu, usinyamaze. Lilie Mungu, usinyamaze. Ungama dhambi yako, ile dhambi inayokuzonga wewe binafsi, itubie hiyo dhambi, usikubali kushinde, wala usikubali ya kwamba wewe ni mzinzi, usikubali ya kwamba wewe ni muuni, usikubali ya kwamba wewe ni mlevi, usikubali ya kwamba wewe ni mbea, usikubaliane ya kwamba wewe ni msengenyaji, usikubaliane ya kwamba wewe ni mshirikina. Ikatae hiyo dhambi kwa kusema ya kwamba Bwana ni rehemu, niponye na hii asili. Bwana ni rehemu, niponye na hii tabia. Bwana ni rehemu, niponye reza ya kabala zandereseka izoliandaraba. Mungu wa rehema, achilia rehema zako, ponya watu wako, achilia rehema zako e Bwana, ponya watu wako, achilia rehema zako Yesu, ponya watu wako kwa wingi wa rehema zako. Gaba gaba Ezianda yekorebebebebebebezeridabayandarabakaria ezarededeboshekebekrebezebedebazaya. Rehemu e Bwana, ondoa hiyo adhabu iliyoachiliwa kwa sababu ya mimba tulizotoa. Rehemu e Bwana, ondoa hiyo adhabu iliyoachiliwa juu yetu kwa sababu ya mauaji tuliyofanya. Rehemu e Bwana, komesha kilio cha damu. Damu Zinazolia kwenye ardhi ya Engarenairobi, damu zinazolia kwenye ardhi ya familia, damu zinazolia kwenye ardhi ya ukoo. Baba, achilia msamaha wako Yesu, achilia rehema zako, na hizo damu zikaache kilio, hizo damu zisiondoke na mtu mwingine, hizo damu zisilete adhabu kwenye familia, hizo damu zisilete adhabu kwenye kanisa, hizo damu zisilete adhabu e Bwana, adhabu ya kukosekana kwa mvua, adhabu ya ukame na njaa. Baba, achilia rehema zako, na kwa hizo rehema zako e Bwana tukapokee huruma, tukapokee uponyaji, tukapokee uzima, tukapokee neema e Bwana, neema ya kuinuka kiuchumi iliyozuiliwa na dhambi zetu. E Bwana, achilia rehema. E Yesu, achilia rehema, ile nguvu ya maombi iliyonyamazishwa na adui kwa sababu ya dhambi. Baba, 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 ondoa hiyo dhambi inayozuia watu wako kuomba, ondoa hiyo dhambi iliyofunga midomo yetu, ondoa hiyo dhambi Baba. Ulisema Bwana, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuniomba na kuziacha njia zao mbaya, ulisema utasikia kutoka juu mbinguni, utashuka, utaiponya nchi yao na utasamehe maovu yao. Tunalia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tunalia kwa ajili ya mji wa Nairobi, tunalia kwa ajili ya familia zetu ya Bwana, tunalia kwa ajili ya koo zetu ya Yesu, tunalilia madhambi na maovu yetu ambayo yamekaribisha utawala wa mizimu juu ya familia, yameleta utawala wa mapepo na majini. Baba, tunaomba rehema saliba esadadadadada esadradababa esaranamanderedeba esabragadabayadababa esaveredebozeketelegredebradaba izoridabayandarakapapapapa. Turehemu, turehemu Yesu, turehemu Jehova, turehemu Mfalme, turehemu Baba yetu, usituadhibu Bwana. Kumbuka rehema katikati ya hasira yako, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu yako Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema ya Bwana, kumbuka rehema ya Yesu, kumbuka rehema zako. Usituache adui akatutawala, usituache adui akatushambulia, usituache adui akaturudisha nyuma, usituache adui akashambulia maisha yetu, akarudisha nyuma maisha yetu. Baba, kumbuka rehema. Yesu, kumbuka rehema. Kristo sali osabayada baba osariagadabayada osadabayada Yesu, Yesu izilile Mungu wa rehema, rehema zako zikaponye nchi, rehema zako zikaponye familia, kwa rehema zako okoa biashara, kwa rehema zako okoa afya zetu, kwa rehema zako Baba. Achilia rehema zako e Baba, tunaomba kwa rehema zako, ondoa kila mitego waliotega, tunaomba kwa rehema zako, epusha mauti juu ya nchi yetu, tunaomba kwa rehema zako, ondoa laana ya mauti, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye afya, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye elimu ya watoto, hiyo mauti ambayo imepata mpenyo Baba, Baba, ukaondoe mauti e Bwana, maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Baba, tunaomba kwa neema yako tusivune Bwana, tusivune mauti, tusivune mauti, bali tukavune rehema. Tusivune mauti, tukavune rehema Bwana. Turehemu Baba, turehemu Yesu, turehemu Jehova, turehemu Mfalme wa amani. Baba, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Kristo, tunaomba rehema. Jehova, tunaomba rehema. Zale. Yes, rehema zako e Bwana, rehema zako Yesu, rehema zako Jehova, rehema zako Mfalme. Kumbuka rehema katikati ya ghadhabu yako e Baba, kumbuka rehema katikati ya hasira yako Baba, kumbuka rehema, ponya vijana wetu, kumbuka rehema, ponya watoto wetu, kumbuka Sababu ya wingi wa rehema zako tuponye, kwa sababu ya wingi wa rehema zako tunusuru. Aza esaba aza, neno lako linasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe na kudanganywa na kuvutwa na tamaa. Ikisha kukomaa inachukua mimba, na ikichukua mimba inazaa dhambi, na dhambi ikisha kukomaa inachukua mimba inazaa mauti. Baba, tunakiri ya kwamba kwa sababu ya tamaa za pesa tumeingia kwenye dhambi, kwa sababu ya tamaa za uzinzi tumeingia kwenye dhambi, kwa sababu ya tamaa za nyumba na magari tumeingia kwenye dhambi, kwa sababu ya tamaa za mashamba tumeingia kwenye dhambi, e Bwana, kwa sababu ya tamaa za cheo tumeingia kwenye dhambi na maovu, kwa sababu ya tamaa Bwana ya heshima na kujiinua tumeingia kwenye dhambi, na hizo tamaa zimetuingiza kwenye dhambi, na hizo dhambi zimekomaa, nyingine zimezaa mauti na maovu mengine Bwana yako yanatupelekea kuingia kwenye umauti. Oh Baba Yesu, tunaomba rehema Bwana, tuhurumie, tuhurumie, maana tumewaua ndugu zetu kwa sababu ya kutekeleza tamaa zetu. Maana ili kutimiza tamaa zetu tumeua watoto wetu, maana kwa sababu ya tamaa tumeua watoto wetu kwa kutoa mimba, kwa sababu ya tamaa roho ya mauti imeingia kwenye familia, kwa sababu ya tamaa roho ya mauti imeingia ndani ya kanisa, kwa sababu ya tamaa roho ya mauti imeingia ndani ya taifa, kwa sababu ya tamaa roho ya mauti imeingia ndani ya kijiji. Tunaomba rehema ya Bwana, tunanuka kwa damu tulizomwaga. Yesu, Yesu, tuhurumie Bwana, tuhurumie Baba, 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 Baba. Tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema Jehova, tunaomba rehema Baba. Mshahara wa dhambi ni mauti, auaye kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Baba, usituue kwa upanga, maana tumeua kwa upanga. Usituue kwa magonjwa, maana tumepandikizia watu wengine magonjwa. Turehemu Yesu, turehemu Baba, turehemu Jehova, turehemu Kristo, turehemu. Tunabeba dhambi yetu e Bwana mbele zako, tunabeba dhambi ya wenzi wetu mbele zako e Baba, tunabeba dhambi ya watoto mbele zako Yesu, tunabeba dhambi ya wazazi wetu mbele zako e Baba, tunabeba dhambi ya mama wakubwa na mama wadogo, tunabeba dhambi ya shangazi na wajomba mbele zako, tunabeba dhambi ya taifa letu mbele zako, tunaibeba hiyo dhambi ya kanisa mbele zako, tunaibeba dhambi ya waombaji mbele zako Baba. Samehe, samehe, samehe Baba. Tunalia kwa niaba yetu binafsi, tunalia kwa niaba ya familia, tunalia kwa niaba ya watoto, tunalia kwa niaba ya wazazi, tunalia kwa niaba ya wababu na mabibi. Baba, samehe, samehe Baba, samehe, ondoa kensa kwenye familia zetu, samehe, ondoa ukimwi kwenye familia zetu e Bwana, samehe, ondoa presha kwenye familia zetu Baba, samehe, ondoa sukari kwenye familia zetu Yesu, samehe, ondoa umaskini na ufukara ndani ya familia zetu Baba, achilia rehema zako, achilia rehema, ondoa mauti iliyoingia ndani ya familia, achilia rehema, ondoa mauti iliyoingia ndani ya kijiji, achilia rehema, ondoa mauti iliyoingia ndani ya mji huu, achilia rehema, ondoa mauti iliyoingia ndani ya taifa. Yesu, achilia rehema, ondoa mauti iliyoingia patakatifu pa patakatifu pako Yesu, samehe. Kama wafanya biashara.
Kazi zetu, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Baba wa rehema, tunaomba rehema zako e Bwana, tunaomba rehema zako. Tumefanya uwanga, tumewanga kwenye maofisi. Turehemu Bwana Mungu wa rehema, turehemu Bwana Mungu wa rehema. Kumbuka rehema zako katikati ya ghadhabu zako, kumbuka rehema ya Bwana katikati ya hasira yako, kumbuka rehema ya Bwana. Turehemu, tuponye, turehemu, tuokoe Bwana, turehemu, tuokoe na mauti, turehemu, tuokoe na mauti e Bwana, turehemu, ondoa mauti juu yetu, watoto wetu wasife kwa kufa na mabodaboda barabarani kwa sababu ya ushirikina wa wazazi, ndugu zetu wasiangamie kwa ajali za mabarabarani kwa sababu ya ushirikina wetu. Tumeleta miungu mingine ndani ya madhabahu yako, tumeleta miungu mingine ndani ya familia. Sare Baba, tumeinua miungu mingine, tumesimamisha minara mingine Bwana, tunaomba rehema ya Baba. Tumeleta miungu Dagoni kwenye madhabahu yako, tumeleta miungu Dagoni kwenye madhabahu yako, tumeleta miungu ya Baali kwenye nyumba zetu. Oh, tumeleta miungu ya Baali Peri Abase. Baba, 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 turehemu Bwana, turehemu Yesu, tuhurumie Baba, hurumia kanisa, hurumia taifa Baba, hurumia familia ya masarema ya ndari ya basalama agada brazareda isolizere agada prasia ando riko shapa ya gada Baba. Baba, tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema Kristo, tunaomba rehema Jehova, tunaomba rehema. Wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Tunaomba rehema zako e Baba, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako e Bwana, na utuponye na kurudi nyuma kwetu e Bwana, kwa sababu ya rehema zako tuponye na kurudi nyuma kwetu e Yesu.
Turehemu e Bwana, tunaomba tusamehe Mungu wa neema. Achilia rehema zako e Bwana, achilia rehema zako Mungu, achilia rehema zako juu ya familia zetu, achilia rehema zako e Bwana. Tunakuja Bwana mbele zako, tunaomba toba na msamaha e Bwana. Turehemu Mungu wa neema, turehemu Mungu wa mbingu na nchi. Tumekutenda uovu e Bwana, tumetenda dhambi Yesu, sisi na familia zetu, sisi e Bwana tumekutenda dhambi, sisi e Bwana tumeua, sisi e Bwana tumemwaga damu zisizokuwa na hatia Baba, zikaachilia laana kwenye familia. Kristo turehemu Baba, turehemu Yesu, turehemu, turehemu Jehova, turehemu e Bwana, tusamehe Yesu, tutakase Bwana, tuoshe kwa damu yako, tuoshe Bwana, tuoshe, tuoshe Jehova, hatufai mfalme, hatufai Yesu, tuoshe Bwana, tunakuja mbele zako kwa toba. Yesu tusamehe Baba, tusamehe, tusamehe mfalme wa amani, tusamehe Yesu, tuhurumie Bwana, tutakase Jehova, tutakase Yesu, tuoshe, tuoshe kwa damu yako e Bwana, tuoshe mfalme wa amani, tusafishe Jehova, samehe uovu wetu, samehe uovu wa baba zetu, samehe uovu wa babu zetu, samehe mfalme wa amani, tusamehe Jehova, tunakuja mbele zako kwa toba. Oh Baba, samehe Mungu wa neema, samehe Yesu, tuhurumie Bwana, tumekutenda dhambi, tumezini, tumeua, tumefanya uasherati. Samehe Mungu wa neema, samehe Jehova, samehe uovu wa Bwana. Tumelinajisi kanisa, tumeinajisi madhabahu yako. Samehe Mungu wa neema, tutakase Bwana, tunakuja mbele zako kwa toba. Tusamehe Jehova, tusamehe Yesu, samehe familia zetu, samehe ndugu zetu, samehe ukoo wetu, samehe Bwana. Tunatubu, tunatubu Bwana, achilia rehema zako, achilia rehema zako, tusamehe Mungu wa neema. Tumekutenda uovu, tumeabudu miungu mingine. Samehe Bwana, samehe Yesu, samehe Mungu wa neema.
Achilia rehema zako Bwana, tusamehe Jehova, tuhurumie. Tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi Jehova, tumeshindwa kusimama kwenye nafasi, tumeachia milango wazi, adui ameweka walinzi. Tusamehe Jehova, tuhurumie Bwana, turehemu Yesu. Samehe Bwana, samehe Jehova, samehe uovu we Bwana, tuhurumie Jehova. Tutakase Bwana, tusamehe Yesu, tusafishe nasi tutakuwa safi. Tusafishe Bwana kwa damu yako ya thamani, tusafishe Yesu kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako Bwana. Samehe uovu wetu, samehe uovu uliotendwa na babu zetu, samehe uovu uliotendwa na wazazi wetu, samehe Mungu wa neema, samehe familia zetu, tusamehe Bwana. Tunarudi magotini pako, tunarudi Jehova, hatuna pa kwenda, tumekuja Yesu, tusamehe Mungu wa neema, tusamehe mfalme wa amani, samehe kanisa lako, tusamehe Yesu. Tumerudi Bwana, tumerudi, tumekuja Jehova, samehe, samehe Bwana, tuhurumie Bwana, tutakase Jehova, tuoshe Baba, tunatubu, tunatubu Yesu, tunatubu Bwana, tumeacha amri zako, tumekaidi sheria yako, tumenena kwa akili zetu. Samehe Bwana, samehe Yesu, usiufiche uso wako, usitazame dhambi zetu. Samehe Mungu wa neema, samehe familia, samehe wilaya hii ya Siha imekutenda uovu wa Bwana. Samehe Mungu wa neema, samehe na viongozi wake, samehe Yesu, tuhurumie Baba, tuhurumie Jehova. Tusafishe Bwana kwa damu yako takatifu, tusafishe Bwana, tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako Baba. Tunakuja kwa niaba ya taifa, taifa la Tanzania. Samehe uovu wa taifa e Bwana.
Kila uovu, ondoa kila dhambi, ondoa kila uovu ambao e Bwana unampa shetani nguvu ya kufunga funga watu wako, kufunga funga miguu yao ya rohoni, kufunga mwendo wao, kuzuia hatua zao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu yako e Bwana ikakatekate kila kamba, kila minyororo iliyomfunga mwanaume, minyororo ya dhambi, minyororo ya maovu iliyomfunga mwanamke mmoja, iliyofunga kanisa lako, iliyotufunga pasa parisa pa. Hiyo damu yako ikayeyushe Bwana, ikayeyushe kamba za mauti na kuzimu, ikayeyushe lesaba Zibababababababa rikarababababababababa riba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  zekarabababa shadarabakaria resekebebeboshetelebebosaya. Hiyo damu yako ikaondoe Bwana, ikaondoe, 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 ikaondoe kila vifungo, ikaondoe kila minyororo inayotokana na dhambi, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba. Bwana, ondoa kila dhambi, ondoa kila uovu. Karabashada rabasaya yindiribosika ya bragadabasika zalema akotende braga ako rika zabaya darababababa. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba ee Bwana, tunaomba damu yako ikaondoe kila dhambi, damu yako ikaondoe kila uovu, damu yako ikamwondoe yule ibilisi ambaye amepata uhalali katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Shetani mwenye uhalali juu yetu ee Bwana, shetani mwenye uhalali kwenye biashara huyo mama, shetani mwenye uhalali kwenye ndoa, shetani mwenye uhalali kwenye uchumi, shetani mwenye uhalali kwenye elimu za watoto, kwa sababu ya dhambi tunaomba ule uhalali alionao ibilisi ukapotee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba hiyo dhambi ikaondoke, na shetani akapoteze uhalali wake, uhalali wa kuzongazonga biashara za watu, uhalali wa kuzongazonga familia zetu, uhalali wa kutuzongazonga kwenye maombi hapa, ili kutupunguzia spidi ya kuomba, ili kutupunguzia mwendo wa kuomba. Oh Bwana, ish akute zeleshka ras ziabayanda, hiyo damu yako e Bwana Shughulike na kila uovu ambao unazaa mauti kwenye jamii, unazaa mauti ndani ya kanisa, unazaa mauti ndani ya taifa, unazaa mauti ndani ya wilaya, unazaa mauti. Yesu, achilia damu yako. Yesu, achilia damu yako. Tunainyunyuza hiyo damu yako, tunanunua nafsi za watu kwa damu yako, na watu wako Bwana ambao majina yao yameletwa hapa madhabahuni, tunaomba kwa ajili yao, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba. Kuzimu kaachilie haya majina, tunayakomboa kwa damu ya Yesu. Watu ambao majina yao yameletwa madhabahuni pako, wamevaliwa na dhambi, dhambi za uzinzi, dhambi za usherati, hizo dhambi za ulevi, dhambi za ushirikina, kila aina ya uovu ambao unatawala juu ya watu hawa ambao majina yao yamewekwa madhabahuni pako. Oh Bwana, tunatubia hizo dhambi, tunaomba rehema kwa ajili yao, watakaswe kwa damu ya Yesu, watakaswe kwa damu ya msalaba, watakaswe akili zao, watakaswe fahamu zao, watakaswe akili zao, watakaswe fahamu zao, watakaswe kwa damu ya Yesu, watakaswe kwa damu ya msalaba. Takasa e Bwana, takasa e Yesu, takasa, takasa, watakase watu hawa kwa majina yao, maana majina haya yamewekwa madhabahuni pako, ishara ya kuwakabidhi mbele zako, yameambatanishwa na sadaka zao. Ewe Bwana Yesu, ninaomba neema yako iwatembelee watu hawa, iwatembelee watu hawa. Omba, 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 omba rehema kwa ajili ya yale majina uliyoweka hapa madhabahuni. Bwana, wakumbuke wale watu ulioweka madhabahuni. Na wewe unayeniangalia kwenye video hii, kama umeweka majina ya watu wako kwenye hii madhabahu na ukaambatanisha na sadaka, tukamkumbushe Bwana. Bwana, tunakukumbusha kwa ajili ya watu hawa. Yesu, tunakumbusha kwa ajili ya majina haya. Watakase, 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 waokoe walioshikiliwa kwenye mabaa, watakase, waokoe walioshikiliwa kwenye madanguro, watakase, waokoe walioshikiliwa na adui kwenye mahospitali, watakase, waokoe na mauti, watakase, waokoe na uharibifu. Tunaomba kwa ajili yao e Bwana, tunaomba kwa ajili ya nafsi zao, tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba utakaso kwa ajili yao, tunaomba msamaha kwa ajili yao, tunaomba huruma zako kwa ajili yao. Yesu karehemu, Yesu kasamehe kila dhambi ambayo inamzongazonga mtu aliyeko mahali hapa, kila uovu ambao unamzongazonga mtu aliyeko mahali hapa. E Bwana Yesu, kwa damu yako mtoe kwenye mashimo, kwa damu yako mtoe kwenye majeneza, kwa damu yako mtoe kwenye makaburi, kwa damu yako muokoe nafsi yake, kwa damu yako okoe na miili yao, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana-kondoo. Majina haya tunayalowesha kwa damu ya Yesu, na watu hawa tunawatakasa kwa damu ya Yesu, tunawafua maharibifu kwa damu ya Yesu, tunawafua balaa na mikosi na nuksi zote kwa damu ya Yesu. Damu yako ikapigane kwa ajili yao, damu yako ikakomboe nafsi zao, damu yako ikatakase kazi zao, damu yako ikatakase mikono yao, damu yako Yesu ikawatakase, damu yako Baba ikawaokoe, damu yako Yesu ikawafungue. Kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya agano jipya, kwa damu ile inenao mema kuliko Habili. Acha hiyo damu ipigane, acha hiyo damu iwaokoe watu wako hawa, acha hiyo damu inusuru nafsi zao, mioyo yao na akili zao na fahamu zao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Adui hana mamlaka juu ya watu hawa, adui hana mamlaka juu ya waombaji wanaomba mahali hapa, adui hana mamlaka juu ya familia zetu. Tumemnyang'anya hiyo mamlaka, kwa maana hati za mashtaka ambazo Ibilisi amekuwa akiwashtaki watu wako mbele zako, Bwana Yesu alisema ya kwamba alizikongomelea msalabani, alizikongomelea msalabani. Hakuna madai yoyote yale ambayo adui uko nayo unayodai kihalali juu ya watu hawa, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo. Na uhimidiwe Bwana, maana wewe ni mkuu, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu.
Na kila mauti zilizoachiliwa kwenye barabara zetu kwa jina la Yesu. Ewe mauti sikia, kwa jina la Yesu ninakufuta katika barabara zote, ninakufuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mauti, hakuna mauti juu ya barabara zetu kwa jina la Yesu. Natakasa hizo barabara, natakasa hizo njia, natakasa na mwaga damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu kwenye hizo barabara zote, nasimama na damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Naharibu njia zenu, enyi waganga, enyi mapepo mnayotumwa damu, na walipua kwa moto wa Bwana, na walipua kwa moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Nakata Mawasiliano yenu, nakata mawasiliano yenu kwa jina la Yesu. Napinga hizo mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Na mwaga damu ya Yesu njia panda zote, natuma damu ya Yesu kwenye barabara zote, natuma damu ya Yesu kwenye njia zote, natuma damu ya Yesu kwenye mashule, natuma damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu ipite kona zote, hiyo damu ya Yesu ipite barabara zote, hiyo damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Twendeni tukaombe kushughulika na kila roho zinazoshindana na sisi mahali hapa. Kuna nguvu kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho ya kufifisha kasi yetu, lakini kwa neema ya Mungu hakuna kinachoweza kuturudisha nyuma. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninamkamata mfalme anayetawala juu ya wachawi wote kwenye eneo la Ngarenairobi, malkia wa kichawi, ninawakamata, ninawaangusha kwa jina la Yesu. Naangusha ufalme wao, naangusha mamlaka zao, nawavua vyeo vyao kwa jina la Yesu. Ninawakanyaga kanyaga wawe kama dekio kwa jina la Yesu. Maagizo wanayotoa hayatatekelezeka, hayatasikika kwa jina la Yesu. Na washambulia wakuu, ninawaangusha wakuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakuu wa ufalme wa giza kwenye eneo la Ngarenairobi, inawakamata, inawaangusha, inawapiga, inawavunja, inabomoa ufalme wao, inabomoa ngome zao, inaharibu ufalme wao. Wachanganyikiwe, washindane wao kwa wao, wasielewane kwa lolote, kwa jina la Yesu. Mitego yao iwakamate wenyewe, hila zao ziwakamate wao wenyewe kwa jina la Yesu. Maanisha omba, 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 omba. Kemea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila maarifa yanayofanyika kwenye ulimwengu wa giza kwa ajili ya kushindana na waombaji mahali hapa, kwa kuwavamia kwa dhambi, kwa kuwavamia, kwa kuwatega na mitego ya dhambi na maovu, ili wapate uhalali, ili wapate njia ya kuingilia. Tunaagiza moto kwenye njia panda, tunaagiza moto kwenye misitu, inaagiza moto kwenye milima, inaagiza moto kwenye mapango, inaagiza moto kwenye mito yote, inaagiza moto kila madhabahu iliyojengwa hapa Ngarenairobi ambayo inazalisha mapooza, ambayo inazalisha mauti. Joka mkuu Leviathani ambao unatenda kazi kwenye eneo la Ngarenairobi, na kukata vipande vipande, ila kukata vipande vipande, achilia moto juu yako, na achilia moto juu yako, napiga, achia waombaji. Umewavamia wengine kwa magonjwa, umekamata miguu ya wana maombi, inapiga napiga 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 napiga, yakababababababa esa bragadaba yadaradaba yakorebosata. Agiza radi za moto zikapigane, agiza radi za moto zishuke juu yako na ufalme wako adui. Piga, piga mapigo mako mpaka kuzimu na chini ya radi za moto, mpaka kwenye ufalme wako na chini ya radi za moto. Hakitainuka chochote kitakachoweza kushindana na shauri la Bwana. Vita ni vya Bwana kama maandiko yasemavyo, Bwana atapigana nasi tutanyamaza kimya. Tunaagiza mkono wa Bwana na uwe juu yenu, inaagiza na upanga wa Bwana uwe juu yenu, agiza radi za moto zishuke juu yenu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mapigo makuu yashuke juu ya ufalme wako wewe.
Kwa jina la Yesu, Malikia uliyeteka anga la mahali hapa na wa kipepo katika mji huu, na wapiga na wafunga na wateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapiga walinzi, ninapiga walinzi kwa jina la Yesu. Ardhi ya mahali hapa, ardhi wakatae, anga liwakatae kwa jina la Yesu. Ninatuma vita baina yenu na anga la mahali hapa, ninatuma vita baina yenu na ardhi ya mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunawapiga kwa jina la Yesu. Walinzi wa kipepo tunawapiga, mnaodhoofisha huduma hii tunawapiga, tunawakata. Ewe malkia wa anga uliyekamata anga la mahali hapa kwa jina la Yesu, natuma radi za moto, natuma radi za moto, naangusha ufalme wako, naangusha ngome zako, naangusha kwa jina la Yesu. Njia zako zote zikawe giza kwa jina la Yesu.
Sema, ee Bwana Yesu, najifunika kwa damu yako, moto wa Roho Mtakatifu wako unifunike mimi na watoto wangu, unifunike mimi na familia yangu, unifunike mimi na wazazi wangu, Na kazi zangu zote na biashara zangu, maisha yangu yote, nifunikwe na damu yako, nifunikwe na nguvu zako, adui asipate njia yote ya kufanya malipizi juu yangu. Nakataa kuumwa magonjwa ya kushambuliwa, adui anayeshambulia kwa magonjwa ili nishindwe kuomba, na yapinga hayo magonjwa yake. Sitaumwa na ugonjwa wote ulioko juu yangu, yeyuka kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, mimi nina nguvu ya kutosha kukabiliana na adui katika kila njia. Sitaanguka katika dhambi kwa jina la Yesu. Hakuna mahali adui utaweza kunishinda kwa jina la Yesu. Naomba msaada wa malaika wako, ee Bwana Yesu, wanizingire pande zote, waniongoze, wanikumbushe. Ongeza nguvu ya maombi ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth the try.